Kaweka moyoni na kuendelea kuyafikiria hayo maneno. Hakupiga makelele. Mama wa akili. Bwana asifiwe. Kuna kitu ambacho mamangu niambia na sio rahisi, alikisemea hapa kidogo na kanyamaza. Watoto wake walikuwa wakifa sana, na mimi nilipozaliwa nilizaliwa na kitu kwa mkono, na ukienda vizuri ndiye akwambia, hawezi hata kama atatoa ushuhuda yeye hawezi kusema. Zaliwa na kitu kwa mkono wangu hivi, na Roho akanenea mama mwingine akamwambia, kile kitu ni vitu, mtoto wako ana vitu. Na sijamuona akijidai sana. Hata wakati mwingine nikipeana vitu hatakasirika, takuwa tu hapa na afurahi tu. Bwana asifiwe. Nafikiria huyo ni mama wa hekima, na ndio maana hajakufa mpaka sasa, ndio maana ana nguvu. Bwana asifiwe. Yeah, Mariamu alikuwa ni mama wa kunyamaza, anaona kitu akafunga mdomo, kikawa kwa moyo wake. Ukimwona amemshika, lakini ana maneno yanaendelea kwa kichwa chake tu, haambii mtu. Kuna kuambia mtu, lakini anajua huyu ukifikiria, huyu si wa kawaida, huyu si wa kawaida. Bwana asifiwe. Katika Yohana ya pili ukienda hapo.